Mara moja, bahati mbaya, anakwambia mtazame tena, kitu kile kimesimama, English figure. Unageuza tena macho yako, unamtazama mara ya pili. An-nadhratu al-ula laka wathania alayka. Ukitazama mara ya kwanza kwa bahati mbaya tu hivi, dhambi hupati. Ukirudi ukarudisha tena, hapo unaandikiwa dhambi mpaka utakaporudisha shingo lako. Unapomharish, unapomsumbua mtoto wa Kiislamu barabarani, ujambo anti, mambo vipi? Ujue dada yako na wewe akitoka atafanyiwa hivyo hivyo na mtu mwingine. Tena wazinzi walivyokosa haya, anaweza akamwita mwanamke mpaka anti, shangazi. Shangazi yako unamtakia nini tena? Si shangazi huyo? Samahani dada, nataka nikuulize, dada yako ushamuita dada wa nini tena? Na wanawake na wao baadhi yao, si wote, namna walivyochanganyikiwa, ndio anasimamishwa na mwanaume. Kuna wanaume jamani, kiboko, anaweza akamtoa mke wa mtu ndani na akamchukua mpaka unajiuliza, mke wa mtu katumia lugha gani? Kamroga huyu, katumia dawa? Hakuna, ushetani tu, ana ulimi huyo, mtaalamu sana. Ataanza kwanza kitu cha kwanza, jambo mrembo. Akiitika tu si jambo, basi ujue kashaingia kwenye laini huyo. Jambo la pili, umependeza, asante, kwisha. Kinachofuata siku hizi una mobile, una simu ya mkononi, nipe namba yako basi. Basi wanaanza hivyo hivyo, fanadhratun, fabtisamatun, fakalamun, famawidun, fakalamun, faliqaun. Wanasema wanawachuoni, kwanza kabisa ni kumuona. Shetani anakupambia hata mke wako pengine mzuri kuliko yule. Ukitoka nje, wanawake wa nje wewe unawaona wazuri, ndani wewe una kitu. Shetani anakuambia mke wako hakuonyeshi uzuri wake tena, anakuonyesha uzuri wa mwanamke mwingine. Fanadhra, kwanza wanatazama, alafu fabtisamatun, alafu anamchekelea. Wakigongana macho hivi, wenyewe wana lugha zao, wanatongoza kwa vitendo. Anaanza kucheka hivi, analegezea uso. Yule dada naye anacheka kidogo, tayari hivyo. Baada ya kumtazama katabasamu, na yule katabasamu, kinachofuata ni maneno. Kinachofuata kuomba appointment, ahadi. Baada ya ahadi kukutana, kukutana kuzini. Wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, na wala hazini mwenye kuzini pale anapozini hali ya kuwa muumini. Mtume anasema azani yukhla'u minhu al-iman kama yukhla'u alqamisu min ar-ra's, mzinifu anavuliwa imani pale pale kama vile kanzu anavyovua juu ya kichwa chake. Barsis, Iblisi anamwambia muone huyu mrembo huyu hivi, imefika kampambia, yuko porini, uko peke yako wewe mwanaume, matamanio unayopeleka wapi hivi? Na miaka 60 anamwabudu Allah. Mwisho Iblisi kampambia akamzini mtoto wa watu. Na Mungu alivyokuwa anatisha mimba za haramu papo kwa papo. Unajua hilo? Waweza kuoa mkeo mwaka mzima miwili asipate mimba. Mitihani ya Allah. Wewe zini mara moja tu, wanasema wenyewe kitu na boksi goal. Unajua kwa nini? Allah anataka kufedheheshe wewe. Na mtoto akitoka copyright sura yako huwezi kuruka baba yangu. Watoto wa zinaa asilimia 99 wanafanana na baba zao. Ili usuruke sura yako, Mungu anakufedhehesha. Barsisa katia mimba au akampa mimba. Shetani akamjia akamwambia, sikiliza, anta rajulun muhtaram musaddaq musma' kalami, wewe yusma'u kalamuka, wewe ni mtu mwenye heshima zake, ujue mji mzima anakuheshimu, anajua kuna mtu anaishi nje ya mji mcha Mungu, hataki vurugu za mji. Watu wanakuheshimu, maneno yako wanasikiliza, hii utaipeleka wapi? So tayari hii. Akasema sasa nifanyeje sasa? Akasema sikiliza, huyu dada mchinje, umuue. Barsis baada ya miaka 60 anamuasi Allah.
Akamchinja, akamwambia mzike, akamzika. Haikuishia hapa, Iblisi alivyokuwa ni hatari, akawaendea ndugu wale wanne wa kiume ambaye dada yao ndio aliyeuawa, akamjia kila mmoja usingizini, akamwambia inna ukhtakum lam tamut, dada yenu hakufa hivi hivi, bal qutilat, dada yenu amefanya nini? Ameuawa. Barsis kamfanya kadha na kadha, baada ya kumwingilia, kumpa mimba, kuogopa fedheha, akamchinja. Nenda sehemu fulani mtakuta kaburi lake. Kamfuata wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Asubuhi wanaamka, kila mmoja anasema jamani, jana nimeota ndoto moja, sijui nikwambieni. Kila mtu anasema hata mimi nimeota, hata mimi nimeota, semeni. Kila mmoja kaelezea ndoto vile vile alivyoota, akasema hata hapa kuna kitu, dada kweli hakufa kwa bahati mbaya. Kwenda kule kufika, wanafukua ule mwili, wanakuta kweli dada mjamzito na ameuawa. Wakamkamata Barsis, kuta kumwadhibu, akamsulubu. Iblis akamtokea akamwambia, ana alladhi awqa'tuka fil fahisha, mimi ndiye niliyokupelekea we kuzini. Wa ana alladhi amartuka biqatliha, na mimi ndio nimekuamrisha umuue yule dada. Walan yunjiyaka min hadhihi almihna illa ana, na leo hakuna wa kukuokoa katika adhabu hii wanayotaka kukupa isipokuwa mimi peke yangu. Akasema basi nisaidie. Akasema antasjuda liya sajdatan wahidatan, nataka unisujudie sijida moja tu na kutoa katika msalaba huu. Kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur, kumbukeni shetani alipomwambia mwanadamu kufuru, mkufuru Mola wako. Falamma kafara, pindi alipokubali kukufuru na akasujudu kumsujudia shetani, qala inni bari'un minka, akapiga kelele Iblis, akakimbia mbio karibia maili milioni kadhaa, akamwambia niko mbali na wewe na mimi ninamwogopa Mwenyezi Mungu mlezi wa ulimwengu. Vijana wanne wamekuja na yeye wakamuua. Barsis amekufa akiwa ni mtu wa motoni. Ittaqu dunya wattaqu nisa. Mwana wa chuoni mmoja katika watu wa Bani Israil alikuwa na Musa alayhi salam, na yeye ili kumtoa katika grupu ya Musa, moja ya masiku Musa alimtuma kwenda Yemen, kenda kufikisha ujumbe wake wa Taurat kwa wale watu wa Yemen ambao hawako tayari kufuata mafundisho ya Allah. Alipofika pale aliletewa wasichana warembo, kaambiwa achana na Musa. Alikuwa akiitwa Bal'am ibn Aura, akakubali kuuza dini yake kwa ajili ya wanawake. Dunia sasa ndugu zangu imeharibika. Dunia sasa kila mwanamke yuko uchi. Mpaka mmoja ya wasemaji wa Kiislamu anasema hata wanaume wa zama hizi nguvu za sawasawa tena hawana kama zamani, kwa sababu wanamuona mwanamke akiwa waziwazi, hamu inaisha hata ya kuoa. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufahamisha kuwa mwanamke ni aura, almar'atu aura fa idha kharajat istashrafaha ash-shaytanu. Mwanamke ni aura, akitoka nje ya nyumba yake shetani humpa mawazo ya kuwa wewe ndio malikia, wewe ndio misi wa Buyenzi, wewe ndio misi wa Kinindo, wewe ndio misi wa Basi akitoka pale mtihani mtupu. Namna gani wanawake walivyowafelisha wanaume wengi waliokuwa wacha Mungu. Nakumbuka zama zilizopita kulikuwa na kijana akiitwa Farqana, muuza nguo, alikuwa akitembeza nguo. Sisi kule Dar es Salaam mwenye kutembeza nguo tunawaita wamachinga. Kwa hivyo anapita nyumba hadi nyumba, anasema ha huwa Farqana, Farqana anapita jamani, leo ana bidhaa nzuri, ya leo sio mitumba, ni mpya kabisa.
Mama mmoja kumbe anamtaka yule muda mrefu, kila akitoka mlangoni anataka amuite, anaogopa. Siku hiyo akasema hata, na Ibilisi akamwambia nitakusaidia. Kafika mlangoni akamwambia, kaka, samahani, nguo zako nimezipenda, lakini mimi ni mke wa mtu, siwezi kusimama barabarani hivi nikawa nazungumza, njoo karibu ndani nichague kwa raha yangu. Na yeye mfanya biashara anataka pesa. Kaingia naye mpaka ndani. Mama kuingia ndani kafunga milango yote. Akamwambia, hapa hakuna cha biashara wala nguo, mimi nakuhitaji wewe mwenyewe. Siku nyingi sana unaniumiza roho. Maneno yao haya, dia, mpenzi, mpaka sauti zinaregea siku hizi kwenye kuongea. Wanawake wote wanaongelea puani siku hizi kutafuta kuchanganya wanaume. Ndugu zangu, yule bwana ni mcha Mungu. Sikiliza, kijana wa Buyenzi, kijana mwenzio alifanya mambo wewe huwezi kufanya wala mimi. Kilichofanyika, Farqana akasema maadha Allah, siwezi. We mwanamke shetani mkubwa, mimi naondoka na nguo zangu. Kufika mlangoni akamwambia almiftahu hadha, ufunguo huu bwana, utatokaje? Utavunja mlango wangu? Akamwambia kwa usalama wako Farqana, unakubalika, unaheshimika mitaani, kijana mzuri. Nasema hivi, ukikataa kunitekelezea napiga kelele, nasema jamani, ninabakwa na watu lazima waniamini. Si wanakukuta nyumbani kwake, utajitetea vipi? Huna haja kujitetea. Farqana akafikiria, akasema basi nimekubali, lakini subiri nielekeze msalani, chooni, nikajiandae vizuri. Katoka na nguo mwanamke hatari, Sheikh. Farqana kaingia chooni, kafikiria, kaongea na Mola wake akiwa chooni. Akasema, ya Rab, ewe Mola wangu, ya man qulta wa man yattaqi llaha yaj'al lahu makhrajan fa aina makhrajuka alana. Ewe Allah, ewe uliyesema ndani ya Qur'ani, yeyote mwenye kumwogopa na kumcha Mola wake, Mola atampa tu njia ya kutokea. Leo nionyeshe nitatokaje humu ndani mimi. Farqana akakaa akafikiria, akasema leo nimepatikana. Akasema okay, nimekumbuka jambo moja. Kafungua sinki la uchafu, kajipaka mwili mzima mavi. Mama anafurahi, anasema nimempata huyu kijana mzuri shababi. Akitoka sasa hivi kaoga ananukia. Kutoka anamkuta mwili mzima kinyesi. Kafungua mlango mwenyewe, toka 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 chizi wewe. Kaokoka. Hivi nani anaweza kufanya kitu kama hicho ili mradi asije kazini? Barabarani sasa kazi iko kutoka pale mpaka nyumbani kwake, una mavi mwili mzima. Jamani, si mtihani huo? Si utaonekana majnun, wal jununu funun. Wewe ni mwendawazimu, ushachanganyikiwa. Lakini hakuogopa, watu wanamcheka, watoto wanamkimbiza, huyo chizi kajipaka mauchafu. Kafika nyumbani kwake akaoga. Tokea ameoga hapaki tena perfume maisha yake, mwili wake automatical unatokwa na mafuta ya miski. Farqana anaweza akawa, hii barabara ya ngapi ndugu zangu? Ya 19. Kwa hiyo ya kwanza mpaka 19 kuna hatua, sio? Farqana akiwa barabara ya kwanza, nyinyi watu wa 19 mnasikia harufu. Allahu Akbar. Anakuja Farqana, harufu inasikika ya perfume. Allah akampa zawadi hiyo. Alipokufa, badala ya kuandika kaburini kaburi la Farqana, imeandikwa kaburi ya mnukaji wa miski. Hata wasiyekuwa Waislamu leo wakitaka kumfelisha mtu wanamtumia mrembo tu. Ndugu zangu Waislamu, tukitoka kwa Farqana nikupelekeni katika hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ma min dhanbin a'zamu 'inda Allahi min nutfatin wada'aha rajulun fi rahimin la yahillu lah.
Hakuna dhambi kubwa mbele ya Allah baada ya shirki. Dhambi ya pili, Mtume anasema kama mwanaume kufanya zinaa, kuweka tone lake la manii katika fuko la uzazi ambayo sio halali yake. Hii inanikumbusha zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili hadithi imekuja katika Musnad ya al-Imamu Ahmad. Kijana mmoja wa Kiansar, watu wa Madina, alikuja kama hivi, msikiti umejaa kwa Mtume. Alipofika katikati akanyanyua mkono, Mtume akamwambia uliza. Akasema, ya Rasulullah, idhan liya bizina, ewe Mtume, kwa kweli mimi na mtihani mkubwa sana, niko tayari kupigana jihad, niko tayari kufanya mambo yote ya Kiislamu, mimi peke yangu tu niruhusu kufanya zina, misiwezi kukaa hivi hivi. Masahaba wakachomoa mikuki na upanga, wanataka kumpiga yule. Adabu mbaya kuongea mbele ya Mtume maneno kama haya. Mtume akasema, mah mah ya jamaa, mwacheni mwacheni, udnu minni, sogea. Falamma dana, alipomsogelea Mtume alimuuliza maswali. Kila mzinzi na mwenye kupenda zinaa, awe mwanaume au mwanamke, ajiulize maswali haya. Akamwambia, atardahu liummika, hivi unaridhia mama yako afanywe hivyo? Mama? Mtume akasema naam. Si mwanamke na yeye? Ndiyo. Unapenda mama yako aziniwe? Katoa macho kama ndimu, nitaua mamangu. Mtume akasema basi, kadhalika nnasu la yuhibbuna liummahatihim, basi ujue utakayemchukua ama anaweza kawa mama wa mtu, na yule unayemfanya hivyo mwanaye naye hapendi vile. Akamwambia, atardahu libnatika, binti yako unapenda afanywe vile? Akasema la, sikubali kabisa mwanangu afanywe hivyo. Akasema kadhalika nnasu la yardauna libanatihim, watu vile vile hawataki dada watoto wao wafanywe hivyo. Atardahu liukhtika, dada yako unamridhia? Akasema la. Atardahu liammatika, shangazi yako unamridhia? Akasema la. Atardahu likhalatika, mama yako mdogo unamridhia? Akasema la. Mtume akasema kadhalika nnasu la yardauna liummahatihim wala akhawatihim wala banatihim wala khalatihim wala ammatihim. Ujue ya kuwa mtoto utakayemchukua ama atakuwa ni mtoto wa mtu, dada wa mtu, shangazi wa mtu, mama mdogo wa mtu au mama wa mtu, na ndugu zake na wao hawapendi ufanye hivyo. Al-Imamu Shafi'i anapenda kusema, man zana bi alfai dirhami fi baitihi yuzna bi ghairi dirhami, man zana yuzna bihi walau bijidarihi, law kunta ya hadha labiban fafahami, inna zina dainun fa in iqtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami. Mwenye kuzini kwa mapesa, umemhonga mtoto wa Kiislamu kwa pesa nyingi ili akukubali, unamlaghai. Imam Shafi anasema na wewe nyumbani kwako watu watachukua bure bila ya pesa. Hata kama utaweka geti kubwa, ukuta futi 14, umeme na mlinzi, atatoka tu mtoto wa geti kali, ataenda kupigwa na mtoto wa mitaani. Mwenye kuzini ataziniwa. Hakika ya zinaa ni deni. Hivi mtu akichukua deni, mkopo, anarejesha mwenyewe, sio? Lakini deni ya zinaa ni deni ya ajabu sana, ndugu zangu. Shafi'i anasema fa in iqtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami. Unachukua deni wewe ukizini mara moja, ujue ya kuwa deni tayari umebeba kichwani, basi hutoirejesha wewe. Nyumbani kwako atatokea mtu anayekupenda atakulipia deni ile. Ndio unasikia mke wa mtu anaziniwa ovyo. Msimlaumu sana, anampenda mume wake, mume naye kazidi, anakopa sana, dada anamlipia madeni. Ukimwona dada yako, mama yako, shangazi, anti, mama mdogo hajatulia, fanya uchunguzi nyumbani, nani ana madeni, nani kakopa.
Itakuwa wale wanalipa nini? Wanalipa deni. Kijana yule baada ya kusikia maneno mazito, Mtume namna alivyokuwa daktari akasema, ya Rasulullah, moyo wangu mimi ushaingia jambo hili, basi niombee kwa Mungu. Akachukua mkono akamwekea kifuani, akasema, Allahumma, Allahumma tahhir qalbah, ewe Allah takasa moyo wake huyu kijana, umuondolee mawazo machafu haya, wahassin farjah, na hifadhi tupu yake. Anasema fama an rafa'a al-Mustafa yadahu an sadri, Mtume aliponyanyua tu mkono wake juu ya kifua changu, pale kwa pale nikawa nachukia tena zinaa. Ndugu zangu Waislamu, ittaqu dunya wattaqu an-nisa, ogopeni dunia na waogopeni wanawake. Kwa nini? Qur'ani inasema wanawake wao ndio chanzo cha zinaa. Najua hilo? Qur'ani wakati inazungumzia wazinifu wapigwe bakora mijeledi 100, ilianza na mzinifu wa kike, sio? Ikasemaje? Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Azaniyatu, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume, wazani, wote wapigeni bakora 100. Laiti wanawake wote wangejisitiri wakakaa ndani, wanawake wakawa wanaambiana kama sisimizi alivyowaambia sisimizi wenzake, ya ayatuha namlu dkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Enyi kina mama, sisimizi anawaambia wenzake, jificheni ndani jamani, msitoke nje, Nabii Suleiman na jeshi lake wasije wakawakanyaga pasina wao kujua. Kitu cha kwanza ni wadada kupenda kutoka nje. Waqarna fi buyutikunna, tulieni katika majumba yenu. Mwanamke anatoka kwa dharura tu. Wanawake wa zama zilizopita walikuwa wakitoka mara mbili katika maisha yao. Siku ya kwanza akitoka, ujue bibi harusi huyu anatoka kwenye nyumba ya mume wake, baba yake, anakwenda kwenye nyumba ya mume wake. Siku ya pili anatoka kwenye nyumba ya mume wake akiwa maiti, anapelekwa makaburini. Wanawake wa sasa kila jioni lazima watoke, na wanaume wa sasa wamekosa wivu. Mtu anamwacha mkewe anatoka anapaka wanja ili mwanaume kamtamani vizuri. Anamwacha mkewe anapaka, wanataka nini hiyo? Lipstick, mdomo mwekundu utafikiri kamchinja kuku kwa mdomo wake. Wanatoka wamevaa vibaya na mwanaume anamwachia. Atapatikana mjanja njiani atakayekuzidi kwa maneno, atakuchukulia mke wako. Ittaqu dunya wattaqu nisaa, jamani ogopeni dunia na waogopeni wanawake. Fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisa, msukosuko wa kwanza na balaa ya kwanza iliyoteremshwa kwa wana wa Israil ilitokana na wanawake. Ma taraktu ba'di fitnatan adarra lirrijali minan nisa, sijapata kuacha fitna baya kabisa kwa wanaume kama vile fitna ya wanawake. Ndugu zangu Waislamu, leo afya yangu haikuwa nzuri sana. Hata ndugu zangu nilioambatana nao wanajua hilo. Ghafla tu tumbo imeanza kunisumbua mpaka hivi sasa. Lakini huko tunaswali saa ngapi? Saa 1:30. Salatu al-isha huko mnasali saa 1:30, sisi Tanzania tunasali saa 2 kamili. Ningelipenda kumaliza alafu niache angalau changamoto watu angalau waniulize maswali mawili matatu juu ya mada ambayo nimeamua kuiwasilisha kwenu nyinyi.
Nafikiri mtakuwa mnanielewa sana nikisema hivyo. Napenda tunimalizie na hadithi mbili tatu. Hadithi ya kwanza aliyoipokea Bukhari, Amru ibn Maimun radhiyallahu anhu anasema zama za ujahilia aliwahi kumuona ngedere. Ngedere tunawajua? Nyani wale. Nyani wamekusanyika wanampiga nyani mwenzao nini? Mawe, mpaka wakamuua. Walikuwa wawili wanapigwa. Sasa sahaba yule anasema na mimi nimechangia kuchukua mawe, nasaidiana wala nyani, tunawapiga nyani wawili mawe mpaka wamekufa. Akaambiwa vipi? Akasema yule nyani wa kike ni mke wa mtu, ametoka nje ya ndoa, na nyani wa kiume ni mume wa mtu, katoka ndani ya ndoa. Nyani, mnajua nyani ni fedhuli sana, tabia yake ni mbaya. Akimwona mwanamke hasa wa kiume anamkimbilia. Si mnajua? Hata binadamu akimwona wa kike anajua huyu mwanamke, akimwona mwanaume anajua huyu mwanaume. Pamoja na uhasharati wao, uchafu wao wanyama wale, lakini akitoka nje ya ndoa nyani wanampiga adhabu, kumpiga mawe mpaka anakufa. Sasa wewe fikiria, ikiwa nyani hawakubaliani na kitu kama hicho, itakuwaje mimi na wewe wanaume ambao ni wanadamu? Na ndio maana Uislamu ukasema ya kuwa yeyote mwenye kuzini akawa yuko ndani ya ndoa, basi ajue ya kuwa hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka afe. Ndugu zangu Waislamu, naomba niishie hapa. Wallahi wingi wenu unanivutia mpaka natamani endelee kusema, lakini nahofia sana afya yangu. Lakini insha Allah tuombeeni kwa Allah. Kesho ndugu yangu katibu wangu Bwana Masawe, nafikiri mara nyingi kwenye mihadhara mingi, CD zangu nyingi huwa mnamuonaga huyu bwana. Hebu naomba usimame kidogo kuone. Huyu ambaye ni bonge bonge kidogo kuliko mimi. Si mnamfahamu jamani huyu? Kesho atakuwa Buyenzi hii hii, japo kwa hatujajua msikiti gani. Leo nyinyi mchaguliwe, kesho magharibi tuwe msikiti gani? Ngapi? Ha? Inshallah tutapanga vizuri kabla muhadhara kuisha toka mbeni. Yeye anatakiwa ungurume kesho mumuone, maana watu wengi wanadhania huyu ni mwandishi wa habari tu. Ni kweli mwandishi wa habari, kasomea uandishi wa habari, lakini ni shekhe pia. Na wakati mwingine ana maneno kuliko hata mimi huyu bwana. Sasa kesho atazungumza yeye, na Jumatano tutakwenda Rwanda na Kongo. Tukirudi insha Allah, Allah tuwezeshe, tutarudi tena angalau hata muhadhara mwingine katika mji huu wa Buyenzi insha Allah. Binafsi Buyenzi nimeipenda sana kwa sababu ni mji maarufu sana katika Bujumbura hii huko Tanzania na maeneo mengine. Mimi nilikuwa napenda kuambia watu wa Buyenzi, na Buyenzi ni mji wa kale na wa enzi. Sawa si sawa? Buyenzi ni mji wa kale na wa enzi. Wanapofika wageni wanapenda kuwaenzi. Umeipata hiyo? Buyenzi kwenye dini wana mapenzi. Buyenzi kitabu na sunna pia wanavienzi. Buyenzi wanastahili kutungiwa mashairi na utenzi. Mimi si mshairi sana, ila ile Dar es Salaam jiji la gharama, hilo ndio kidogo nalijua hilo, lakini naomba inshallah imamu hapa asogee. Mimi niseme subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Angalau hata maswali 10 basi, kama sio mengi sana, lakini yawe ndani ya somo insha Allah taala. Ndugu yangu, naomba uje usimamie na mimi somo langu niishie hapo biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muhadhara huu, muhadhara ambao umegusa nyoyo za watu, maana unaweza ukafanya tathmini ya kuwauliza wanandoa ambao hawajatoka ndani ya ndoa, ni maiti tunaotembea. Si mnanielewa? Maana hukumu hata ya nyani, si mmeona anapigwa mawe? Sawa si sawa? Bi maana mwanadamu anatakiwa afanye nini? Alioa. Sasa ili unapigwa mawe ili nini? Ili ufe. Sasa ukupigwa mawe wala ukufa, si maiti unayotembea wewe. Sasa ndugu Waislamu, nadhani muhadhara huu ni muhadhara ambao kila mmoja anatakiwa aisafishe nafsi yake insha Allah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala aujalie utoke katika kinywa na kifua cha Sheikh na uje katika vinywa na vifua vya wasikilizaji, tuseme amin. Ndugu Waislamu, sasa hivi ni fursa ya maswali, na tungeomba ili tusiwasumbue makamerameni wetu na ili vipaza sauti viweze kunasa vizuri, basi kila atakayeuliza swali insha Allah awe amekaribia hapa mbele. Tunaruhusu angalau kwa uchache kwanza maswali matano insha Allah. Naam. Sheikh, naomba uje mbele hapa insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi swali langu ni kwamba kutokana na mada ambayo Sheikh ameizungumzia hapa ni kuhusu kisa cha Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Inasemekana kwamba mama yule alimtamani, lakini Yusuf hakumtamani. Sasa swali linakuja, shindwa kutekeleza kitendo kile kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume sallam ama aya ya Qur'an inshallah.
Swali katika hali isiyokuwa ya kawaida, mwanaume rijali anakuwa ndani na mwanamke na tayari ameshavaa mavazi ya matata, alafu wewe unakataa katu katu. Kitu gani kilichompelekea au ishara gani alionyeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka akawa mwenye kukataa kutenda uchafu huo? Qur'ani inasema katika sura hii ya Yusuf, laula an raa burhana rabbih. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimletea ishara. Wafasiri wa Qur'ani wameikhtilafiana, wako waliosema Yusuf aliandikiwa juu ya mlango wala taqrabu zina, kwa kuwa yeye ni mtume na mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala tokea mdogo anaanza kumpa ilham kabla hata kumpa wahi, ina maana anamuongoza, akajua kabisa kwamba hii kitu hakifai. Hili la kwanza. Wako baadhi wamesema Allah alimletea sura ya baba yake Yaqub akiwa ameikunja uso, anamwambia mwanangu hapana. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika sura hiyo hiyo akasema, kadhalika linasrifa anhu sua wal fahsha. Anasema hivi ndivyo tumepata kumepusha Yusuf na machafu na maovu. Alafu akasema innahu min ibadina almukhlasina, hakika yake Yusuf ni katika waja wetu waliokuwa wenye ikhlasi, waliotakaswa. Ili utakaswe uwe mukhlis, ili Allah akufanye kuwa mukhlas. Pia Yusuf mwenyewe alikuwa anamuomba Allah amkinge. Alipomwambia haita lak, karibu sana, niko tayari kwa ajili yako, akasema maadha Allah, Mwenyezi Mungu anikinge na hilo. Na ndio maana napenda kukwambieni, bila ya msaada wa Allah wallahi tutafeli vibaya sana katika masala haya. Ukigeuza ukurasa wa pili baada ya ukurasa huo katika suratu Yusuf, alisema rabbi asijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, ewe Allah, mimi ninasema afadhali jela nzuri kwangu kuliko huu wito ambao wananitia wanawake, kila mwanamke anamtaka. Yusuf aliomba awekwe ndani ili awe mbali na wanawake. Kwa hivyo naye alifanya jitihada za kumwogopa Allah na alimtaka Allah msaada, na Allah hapo ndipo alimletea ishara mbalimbali. Ama inawezekana akamletea aya wala taqrabu zina, au akamletea sura ya baba yake Yaqub, lakini anasema kuna ishara alimuonyesha, lakini kauli sahihi kwamba ni ishara fulani hakuna, bali wanawachuoni wameikhtilafiana katika hilo. Wallahu a'lam.
She ni swali langu kuhusu hao wazinifu wanaume wenyewe walishaoa. Hao wazinifu wanaume wenyewe walishaoa. Toba gani anaweza kufanya kuhusu kutubu katika hizi nchi zetu za makafiri tunazo, kwa sababu hawezi kumpiga mawe kama kawaida.
Swali limesikika jamani, eh? Na ningependa kila anayekuja kuuliza swali pengine labda angetutajia kwa jina ili tuweze kujuana Waislamu. Swali ni zuri sana. Wazinifu waliomo ndani ya ndoa, kwa sababu Nchi ambazo tunaishi ndani yake si za Kiislamu, mtu akizini hawezi kupewa adhabu ya Kiislamu. Sasa ili asamehewe na Allah afanye nini? Kwanza napenda kukwambieni kitu kimoja. Watu wengi wanadhania mtu akiwa ndani ya ndoa ana mke akizini ndio tatizo. Sio hiyo peke yake. Ikiwa umeoa au umeolewa ukaacha mke ukawa unatafuta mke mwingine, hapa katikati unapokuwa una mke ukizini, wewe unahesabiwa kuwa ni zani muhsan. Uwe ndani ya ndoa au mke umemwacha. Yani kwa mfano huyu bwana alitoka hapa kaacha mke, hapa hayuko kwenye ndoa, si ndio? Karudi kuwa bachelor. Bachelor mnajua eh? Sasa ndani ya ubachelor kizini, wakati aliwahi kuoa na anajua faida ya ndoa, ladha ya ndoa, kwa nini hakufanya haraka aoe haraka akazini? Pia anatakiwa apigwe mawe mpaka afe, awe ndani ya ndoa au aliwahi kuwa ndani ya ndoa. Sasa ikiwa nchi kama hii au nchi nyingi duniani hamna sheria za Kiislamu na wakuwapiga mawe mpaka wafe hakuna, tufanye nini? Arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alete toba ya nguvu sana, na toba yake haikubaliki mpaka mke aliyomzini yule wa mtu amfahamishe yule bwana kwamba mimi nimekukosea bwana, nimekuchukulia mke wako. Kwa sababu kasome Riyadhu Salihin ambaye ni muhaqqaq. Muhaqqaq maana yake kitabu ambacho wanawazuoni wa hadithi wamekipitia na wakaelezea hadithi ambazo ni sahihi au dhaifu. Ingia katika babu at-tauba, mlango wa toba, wanawachuoni wameweka sharti za toba ziko tatu. Ikiwa dhambi inamuhusu Mungu moja kwa moja, ikiwa dhambi inamuhusu Mungu pamoja na mja wake, basi masharti yanakuwa manne. Yani ukilewa, umekunywa pombe, umefanya dhambi, basi masharti yako ni matatu. Ulete majuto makubwa sana, kila ukikumbuka dhambi uliyofanya ulie na ujute. Pili, utubie kweli kweli, toba ya nguvu. Tatu, uiache usije ukairudia. Kuna watu wanatubia baada ya miezi 6 anasikia tena hamu ya bangi, hamu ya pombe, hamu ya mwanamke, anarudia tena. Allah hawezi kukusamehe kwa katika mfumo huo. Acha moja kwa moja. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun. Wacha Mungu ni wale ambao wanamkumbuka Mungu haraka wanapofanya madhambi, alafu wanaacha, wanamtaka Mungu msamaha na hawaendelezi tena dhambi ile. Sasa ikiwa dhambi inamhusu yule mtu, Allah hawezi kukusamehe mpaka na akusamehe muhusika kwamba nimekuchukulia mali yako. Utasema hiyo ngumu sana eh? Hiyo ni ngumu kwa sababu wewe pia umefanya kitu kibaya sana. Ukisema mimi bana nitakauka tu hivi, nitamuomba Mungu msamaha tu, ujue siku ya kiyama yule atakusimamisha kwenye mahakama ya Mungu, atakushtaki umemdhulumu. Hata kama duniani hajui, Allah siku ya kiyama atamwambia amekudhulumu huyu, mshtaki leo. Kwa hivyo toba ipo, inakubaliwa, lakini toba hii inakuja katika masharti, na muhusika uliyemkosea lazima umuombe msamaha. Sawa na umemsengenya mtu, umemfedhehesha, umemtukana, umemdhalilisha, yeye hajui. Ukisema uombe msamaha tu, Allah hawezi kukubali kwanza mpaka na yule umtake msamaha. Kwa hivyo nenda bwana, akikupiga vibao wewe kubali tu. Akasema ruka kichurachura hapa, wewe kubali tu. Akakwambia njoo nipige deki nyumba mzima, kubali tu. Akikwambia njoo nifulie nguo zangu, kubali tu. Akikwambia uwe house girl wangu siku mbili tatu, uwe mtumishi wa ndani, kubali tu, ili usamehewe na Allah. Vinginevyo Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukusamehe. Wallahu a'lam.
Swala la tatu, tuhamie upande huu kidogo.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa jina la Bwana Ali. Suala langu ni hivi, kuna baadhi ya wakina mama wameshaolewa, kuna baadhi ya wakina mama ndani ya ndoa nakusudia, ikiwa mme anaomba haki yake, yani ibada ya kitandani, ananyimwa, na akitaka kuwa mke wa pili anakata sema bora nipe talaka yangu. Vipi hali? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna baadhi ya kina mama wanawasababishia waume zao kupata madhambi. Mume akitaka ibada yake ya kitandani, na nukuu vile vile ili musikie swali liloulizwa, anamkatalia mume. Sasa anaona kama ndivyo hivyo nitapata dhambi mimi, bora nikaoe mke mwingine, kwa sababu dini imeturuhusu kuoa mpaka wangapi? Wanne.
Ukimwambia tu na nakaa kwa mwanamke mwingine, anasema nipe talaka yangu. Sikiliza mama anayefanya kitu kama hicho popote pale alipo. Mtume anasema ayyuma mra'atin da'aha zawjuha ila firashihi faabat fabata wa huwa 'alayha ghadban la'anatha almalaikatu hatta tusbiha. Mwanamke yoyote yule ambaye mume wake atamuita kitandani alafu yeye akakataa, hana sababu za kisheria, mume ikabidi alale hali ya kuwa amemkasirikia. Hivi imekutokea hayo wewe, mke wako ndo amekataa mutekeleze ibada. Unajua ni ibada ile. Mtume anasema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na mmoja wenu anapotenda tendo la ndoa anapata thawabu kama akatoa sadaka. Masahaba akasema Mtume, yani mtu anapata yeye mwenyewe raha zake, alafu na sadaka anapandikiwa thawabu sawa na katoa sadaka. Akasema naam. Fakaifa, mnasemaje ikiwa atakwenda kufanya katika njia ya haram hapati dhambi? Wakajibu masahaba naam, anapata dhambi. Akasema hivyo hivyo akifanya kwa mke wake wa halali wote wanapata thawabu. Mwanamke akimkatalia mume wake ibada hiyo, basi ujue na mume akalala na hasira, analaaniwa na malaika wa Allah mpaka asubuhi ya kesho. Hii hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili imekuja katika sigha illa alladhi kana fi samai sakhitan alaiha, kwamba mwanamke akimkatalia mume wake ibada hiyo, basi yule aliyekuwa mbinguni ambaye ni nani, atamkasirikia yule mwanamke. Mtihani huo. Kwa hivyo ni dhambi kubwa sana, kama ambavyo hata mume na yeye akamkatalia mke hilo, basi ujue mume na yeye analaaniwa na amekasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mwanamke kama huyu kwa kweli ni mwanamke ambaye ni shetani, kwa sababu kutekeleza ibada hiyo hataki, na mume anataka akimbilie kwenye ibada nyingine ya halali, anamkatalia, anakutaka uzini. Sasa wewe, inshallah Mwenyezi Mungu awahidi na waongoze wao pamoja na sisi. Wallahu a'lam. Anauliza, amenikumbusha katibu hapa, sasa ikishakuwa hivi tufanyeje? Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Inapotokea gogoro baina ya mke na mume, mume waende wakashtaki kwa wazee wa upande zote mbili. Jamani, kwa taarifa tu, mimi sasa hivi ibada qiyamul laili sipati tena, na mtoto wenu huyu hapa, msikilizeni sababu ni nini. Huenda akasemwa akabadilika. Ikiwa haisaidii na uwezo unao, wewe umeruhusiwa kuoa mke wa pili. Oa, talaka kitaka usimpe, na yeye talaka hatoi, yeye unatoa wewe. Akikimbia kwenye nyumba analaniwa na malaika mpaka atakaporudi kwako, na hawezi kuolewa na mwanaume yeyote mpaka wewe utoe talaka. Kwa hiyo angalia usije kazini, kimbilia kuoa mke mwingine. Kama kweli anakupenda na ana wivu, asikuache ukaoa mke wa pili, akutekelezee ibada yako. Matatizo haya yako Buyenzi, na mimi nimesema ni mji wenye kuenzi kitabu na sunna. Huo mtihani sasa. Mwenyezi Mungu atawaongoza wanawake wa Kiislamu wa Buyenzi, na hadithi mbili za Mtume Muhammad wazisikie kwamba wanalaaniwa mpaka asubuhi ya kesho. Kesho tena wakikataa wanalaaniwa, wanalaaniwa, na anayelaaniwa akifa na laana motoni, na Allah atamkasirikia. Akitaka radhi za Allah atekeleze ibada hiyo, vinginevyo utakuwa ni mtihani mkubwa sana kwake. Wallahu a'lam.
Kabla ya swali lingine, kuna swali limekuja hapa mezani. Anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Anasema Sheikh, naomba nikuulize swali.
Namtaka Imam Sheikh nani yule hapa. Imam, naam. Naam.
Anasema Sheikh, naomba nikuulize swali. Ni kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuwaogope wanawake?
Nataka ukatibu kesho atatoa muhadhara yeye ili mimi nipate kupumzika.
Ni kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuwaogope wanawake?
Sasa tushauri msikiti gani tumpeleke ili watu watangazie waweze kuja, kwa sababu mwanzo tumependekeza isiwe hapa hapa ili isionekane tunarudia rudia msikitini.
Si tumeelewa swali?
Hakuna shida, sisi tuko na vizuri na misikiti yote, hakuna tatizo.
Kwa hiyo
Sisi tukitoa tu tukawapigia simu, hakuna shida.
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tuwaogope wanawake? Kwa yule aliyekuwa makini na muhadhara wangu nadhani atakuwa ameelewa. Ama mwanamke ukiambiwa muogope, haina maana kwamba mwanamke ni simba, mwanamke ni muuaji, mwanamke ni mbaya, kwa sababu kabla ya Mtume kutumwa Wayahudi, mwanamke anapokuwa kwenye ada zake walikuwa wanamjengea banda nje ya nyumba, hatakiwi kukaa pale mpaka awe taharike. Manasara, mwanamke anapokuwa katika ada zake, wao wanamkaribisha na wanakutana naye kimwili. Mtume alipokuja akakataza. Siku moja Bibi Aisha akiwa katika siku zake alikunywa maji akabakisha. Mtume akachukua pale pale alipoweka mdomo, na yeye kaweka mdomo akanywa. Aisha akasema, Mtume, usinywe maji nimebakisha, mimi nipo siko msafi. Akamwambia, ama kweli wewe una fikra potovu, wewe sio mchafu. Kwa hivyo tuogope wanawake, maana yake inna kaida kunna adhim, vitimbi vya wanawake ni vizito. Qur'an ilipokuwa ikizungumzia vitimbi vya mashetani ikasema inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya mashetani ni dhaifu. Shetani, si mnajua shetani anapopotosha watu na ukubwa wake na ukaidi wake na ugaidi wake, vitimbi vyake ni vidogo sana ukilinganisha na vitimbi vya wanawake. Maana mnajua hilo nyewe Waislamu eh? Mtu leo anampa mwanamke mkono, Mtume anasema afadhali mmoja wenu apigwe sindano katikati ya ubongo wake kuliko kumpa mwanamke ambaye si halali wake kumpa mkono. Kwa hivyo tuogope, haina maana tusiwasalimie, hapana, tuwasalimie, lakini tusie karibu nao, kwa sababu shetani akiamua kumtumia mwanamke kumtoa mcha Mungu kwenye ucha Mungu anaweza, na kwa vitimbi vyao anaweza. Nafikiri insha Allah nitakuwa nimeeleweka, wallahu a'lam.
Naam. Tuheshimu wazee kidogo. Mzee wetu huyu amenyanyuka, na Mungu amlipe kila hatua yake moja kuja hapa kuanzia nyumbani kwake mpaka kufika msikitini, na pia kuanzia pale alipokaa kuja kuuliza swali. Anasema ikiwa umetoka nyumbani kwako una udhu, ukakutana na mwanamke njiani, sio mke wako, ukampa mkono, mkasalimiana, asalamu alaykum warahmatullah, ukampa mkono, je, udhu wako upo au ushatenguka?
Swali la msingi sana na nadhani limesikika. Wanawachuoni wa Kiislamu, maimamu wakubwa wameikhtilafiana juu ya swala hili la mwanamke anatengua udhu au hatengui udhu. Wako waliosema mwanamke anatengua udhu, miongoni mwao ni al-Imamu Shafi'i, na yeye amechukua ushahidi au msimamo wa Sayyiduna Abdullahi ibn Umar, alikuwa akiamini hivyo, na wametumia aya za Qur'ani zinazosema au lamastumun nisaa, au mtakapowagusa wanawake, min qabli an yatamassa. Lamsu katika Qur'ani, kundi lingine la maimamu wakasema ya kuwa aya zote ndani ya Qur'ani zilizotaja lamsu au lamastumun nisaa walam yamsasni bashar, zote haina maana ya kugusa hivi, bali ni kuingilia, kinaya anil jimaa. Mimi binafsi niko na wale maimamu wanaosema mwanamke atatengua udhu kwa sharti ikiwa upo kwenye daladala. Daladala mnafahamu huku mnaitaga vipi eh? Bizi. Kenya wanaita matatu, Tanzania tunaita daladala. Ukakutana naye kwa bahati mbaya mkashikana, udhu wako upo, kutokana na dalili za wale wanaosema hatengui udhu. Lakini ukimpa mkono Unajua kitu kimoja naomba mchunguze. Mwanaume na mwanaume mkikutana mkapeana mkono, mara nyingi hamkawii sana. Sheikh, nipe mkono. Naomba hapo uwekti kama mwanaume na wewe mwenyewe ni mwanaume. Basi mara nyingi mkishashikana tu hivi mnaachana dakika mbili, si ndio? Angalia sasa wanaume mafedhuli akikutana na mwanamke anampa mkono. Jambo bwana, habari ya siku. Unaona? Unaona? Mpaka cheche zinatoka pale. Kwa hivyo kumpa mwanamke mkono ni haramu. Aisha anasema wallahi ma massat yadahu mra'atan qattu. Wallahi mtume maisha yake hajawahi kumshika mwanamke. Kwa hivyo ikiwa mtagusana kwa bahati mbaya, udhu upo. Ukimshika kwa nguvu kwa kumpa mkono, kwanza unachuma dhambi pale. Pili, ukamtamani kwa kushikana naye vile, udhu wako umetenguka. Mke wa halali anatengua udhu au hatengui? Anatengua. Ziko dalili hadithi chungu mzima zinazoonyesha mke wako wa halali hatengui udhu. Hadithi ya kwanza soma katika babu siyam, Aisha anasema Mtume kana yuqabbilu wa huwa saim, alikuwa akimbusu mke wake huku kafunga na huku ana udhu. Aliposali qiyamu layl akasujudu zaidi ya masaa kadhaa, Aisha akadhani Mtume amekufa, akamtafuta akamshika nyayo zake kumwangalia yuko hai. Mtume akatikisa vidole vya miguu ishara ya kuwa niko hai mimi nasujudu tu. Ingelikuwa kumshika umetengua udhu, angesema aiya we ushanaribia sala yangu. Lakini mke wako wa halali ukimshika, ushikaji ule udhu hamna. Ushikaji kwa aina mbili, si mnafahamu eh? Ule ushikaji mzito mzito ule udhu unaharibika. Ushikaji wa kawaida unampa mkono, umempiga busu, haya na kuaga mke wangu. Mtume alikuwa anapoingia anabusu mke wake, anapotoka anabusu mke wake. Wewe ukifanya hivyo tunaambiwa mshamba wewe. Limbukeni. Utaambiwa mambo kizungu haya. Na nyinyi wanaume wakati mwingine mnapelekea nyinyi wake zenu kutoka nje ya ndoa. Hamwaridhishi wanawake, hamwafanyii kama Mtume alivyokuwa akiwafanyia. Akirudi nyumbani kwake anavua kanzu, anaingia jikoni, anasaidia kukata vitunguu. Hawe Buyenzi, fanya hivyo kama hujaambiwa. Kashikwa na mkewe. Karogwa. Mwanaume gani dume zima linaingia jikoni? Dume Mtume Muhammad, au sio dume? Tena kidume kweli kweli. Wake tisa. Anaingia jikoni, kana yaqumu fi mihnati ahlihi. Akiingia tu anasema nipe mswaki, anapiga mswaki vizuri, apata harufu mzuri, alafu baada ya hapo kuna nini? Kubusu mke wake. Kwa hiyo unaingia tu masigara, mdomo wote unanuka sigara ovyo ovyo, mwanamke hata kuja kutamani mtu mwingine nje. Kwa hiyo angalieni jamani, muadhibiti hawa. Wallahu aalam.
Naam, kuna swali hapa Sheikh, kuna mawili yamefika, lakini hili moja anauliza mambo gani ambayo nusurike na moto wa Mwenyezi Mungu. Naona isitupotezee muda tu kwamba fanya yale Mungu alioamrisha, acha yale aliyokataza. Swali limeisha. Ama sivyo?
Sana.
Swali linalofuata hili naona limetoka kwa kina mama. Anasema, maana mwandiko kidogo mashallah. Anasema huyu mume, yani anatoa story utadhani sisi tunaifahamu hiyo story, lakini tulijenge swali. Sawa sawa. Anasema ana mume wake. Mafuhumu ya swali, ana mume wake, mume wake ambaye hashughuliki na masala mazima ya huduma ya watoto, ima kuwalisha, kuwavisha, wala maradhi, hashughuliki nao, jambo ambalo linampelekea huyu mwanamke mpaka anachukia na anachukia kukutana na mume wake katika tendo la ndoa kutokana na yale anayofanya nani? Mwanaume. Maana Sheikh hapa alisema wanaume wananyimwa sana ujumbe kuenzi. Sasa angalieni hapa swali hili. Sasa anasema inapelekea mpaka mimi namchukia mume wangu kufanya naye tendo la ndoa kwa sababu haya anayafanya dhidi ya watoto wake. Anasema sasa Sheikh, nipe ushauri, ni subira gani nifanye au nifanye nini?
Moja ya haki anazodai mke kwa mume wake, na ni lazima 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 umtekelezee, kumvisha, kumlisha, kuhakikisha anakaa katika makazi mazuri. Ni hadithi ya Mtume Muhammad.
Ikiwa mwanaume atashindwa kwa uvivu, anamwachia mkewe, manake anataka mke yule atoke nje ya ndoa atafute pesa yeye ya kuendesha familia, si ndio? Ni makosa makubwa sana. Moja ya mambo yanayomruhusu mwanamke aombe talaka kwa mwanaume ikiwa ameshindwa kusimamia zile haki za msingi. Tena na watoto wamekuja, anawaacha watoto wake kwa njaa. Na Mtume anasema khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu katika watu wote, mbora nambari moja ni yule ambaye ni mbora kwa familia yake, na mimi Mtume Muhammad ni mbora wenu, nakuwa ni mbora kwa familia yangu. Wako wanaume nje ni mbora, nasifika, tabia njema, akirudi nyumbani kama fisi, hataki tena mazungumzo, watoto wanamwogopa, mke anamwogopa, utafikiri yuko jeshini. Kwa hivyo, kwa kufikia hatua hiyo mwanaume, hii inakumbusha mke wa Thabit ibn Qais ibn Shammas, alimfuata Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, mume wangu hana kasoro katika dini wala katika tabia, lakini hapa nilipofikia moyo wangu namchukia, mpaka anaponiingilia natamani nimtemee mate. Naogopa mimi kupata dhambi, Mtume Mwenyezi Mungu, sitaki tena kuishi na mwanaume huyu. Mtume akamwita Thabit akamwambia, sikiliza, huyu mama kwa hapa ilipofika ndoa tena hakuna. Mama, wewe unataka mume akuache, sio? Mrudishie mahari yake. Ilikuwa nini mahari? Shamba au bustani. Akamrejeshia bustani lake, na Mtume akamwamrisha mpe talaka. Hii inaitwa khulu. Mwanamke ajivue kwa mwanaume kama huyu, amwambie hapa tulipofika, nikiendelea kuishi na wewe napata dhambi, kwa sababu mimi nakunyima unyumba na wewe unaninyima riziki mimi na watoto wangu. Ndoa tena hapa ipo, hamna raha ya ndoa wala utulivu wa ndoa. Tuachane kwa uwema. Vinginevyo abadilike, asimamie familia yake, lakini asikubali mwanamke wa Kiislamu akakaa katika maisha kama hayo magumu sana. Labda awe uwezo hana, mfanyie subira, lakini anafanya maksudi. Wako wanaume kama hawa. Na ikifika sehemu mwanamke moyoni, mwanaume akishamtoka moyoni, akishakwambia sikupendi, usichukie, we mwache tu. Kwa hivyo ikiwa taarifa hizo ziko